Ziara Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inaendelea katika wilaya ya Kyela hapa mkoani Mbeya, ambapo atakuja kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa kituo cha huduma ya pamoja katika eneo la Kasumulu Songwe katika mpaka wa Tanzania na Malawi. Na nikwambie tu, unauona mlima huu? Huo mlima hapo ndiyo Malawi na hapa nilipo mimi ni Tanzania. Mheshimiwa Rais anakuja kufungua fursa za kibiashara hapa. Tunaye mhandisi mshauri wa mradi huu.
Karibuni sana kwenye mradi wa ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha kati ya Tanzania na Malawi, ambapo mradi huu una awamu tatu. Kwa sasa tuko kwenye awamu ya kwanza na ya pili ambayo imefikia asilimia 87.8. Nichukue fursa hii kwa niaba ya Wakala wa Majengo Tanzania kumkaribisha Rais Mama Samia Suluhu Hassan kuja kuweka jiwe la msingi.
Na nikwambie tu mtazamaji, katika awamu ya kwanza na ya pili ya utekelezaji wa mradi huu itagharimu zaidi ya shilingi bilioni 26.
Sisi kama Wakala wa Barabara Tanzania TANROADS tunayo furaha kumpokea Mheshimiwa Rais Jumapili, anakuja kutuwekea jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha forodha cha pamoja Kasumulu, kwenye mradi ambao utagharimu bilioni 26.4, na mradi huu utaweza kurahisisha shughuli za kibiashara kati ya Tanzania na Malawi.
Mtazamaji, Waswahili wanasema shughuli ni watu, na watu wenyewe ndio hawa hapa ambao watampokea Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Ujio wa Rais Samia tunashukuru sana kufika rais hapa, mara nyingine tujai muona. Alafu tunashukuru kwa kuja mama yetu hapa boda kutufungulia mpaka uwe shwari.
Mimi nimejiandaa vizuri sana ili kuja kuona mradi wetu ambao umetusaidia katika nchi yetu ya Tanzania.